Karibu nyumbani, yaani hapa ni nyumbani kwa filamu. Oya, kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mamuvi makali vibaya mno. Na tukikwambia nyumbani, maana yake Movie Recap Swahili ni nyumbani kweli kweli. Leo nakuletea bonge la movie ambalo nina uhakika utalifurahia. Oya, twenzetu. Basi tunakutana na msichana mmoja mzuri vibaya mno, mtoto mweusi anaitwa Vivian, akiwa anatembea yani catwalk zile za kimalkia huko New York, Marekani. Alikuwa anaenda kwenye kampuni moja inaitwa Sheila Klein. Ni kampuni ya mamodo, yani modeling agency. Na huko alipofika alikutana na modo wengi sana wakiwa wamepanga mstari, yani wanasubiri zamu yao ya kuingia huko ndani, na ilikuwa ni interview pale Sheila bwana, na hawa wanawake wote walikuwa wanasubiria kwenda kufanyiwa interview. Na Vivian wakati anaingia pale alikuwa ni mrembo sana, lakini unajua ukifika kwa wazuri wengine, hata kama uwe mzuri kiasi gani, unaanza kuwa na wasiwasi, kujiogopa fulani, lakini ikambidi tu a maintain confidence zake na nini na kutembea mpaka mwisho. Akawa amekaa na mwanamke mmoja anaitwa Heather, na Heather naye alikuwa ni mwembamba naye mzuri kama yeye. Wakaanza kuongea pale, angalau yeye na Heather wakaanza kuwa angalau wana conversate pale, hadi Heather akampiga picha fulani hivi. Wanawake wengine walikuwa na dharau pale, yani wanajiona wao ndo wazuri zaidi ya wengine, yani unajua. Na Heather akamwambia Vivian kwamba sikia Vivian, hapa kila Alhamisi Sheila wanaita wanawake wazuri kama sisi kuja hapa kwenye kitu kama hiki, na unakuja hapa unapiga makatu walk na mambo kama hayo. Sasa Vivian akamwambia kwanza, mimi ndo kwanza nimefika hapa New York na ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa kwenye cover ya jarida la Vogue. Na Heather akamwambia kwamba mimi nimekuwa nikija hapa kwa miezi 3 sasa hivi na imekuwa ndoto yangu pia na mimi kuja kuwa kwenye cover ya Vogue, lakini ni pagumu hapa, si unaona wanawake wote hawa rafiki yangu. Basi Heather pamoja na Vivian wakakubaliana pale kwamba mmoja wao kati ya hao wawili atakayefika juu, yani atakayefika level za juu aweze kumsaidia mwenzake, kwa sababu wameshakuwa marafiki tayari. Na wakapinga pale na kukata ka. Unajua ule mchezo wetu mkiwa watoto mnapinga alafu mnakata kwamba mmekubaliana, au wengine walikuwa wanachanana vidamu. Aisee, tulikuwa na michezo ya hatari sana utotoni. Sasa kwenye chumba cha interview sasa tunamuona Sheila akiwa anaangalia picha za wale wanawake wote waliofika siku hiyo bwana. Na alivyomuona Vivian akasema huyu mwanamke ametoka Afrika, ana ngozi nzuri sana, atakuwa mdaslade huyo. Akamwambia hebu niitieni huyo aje kwanza. Upande wa pili sasa Vivian aliangalia wanawake wote kuwaona ni wembamba zaidi yake. Na rafiki yake akamwambia kwamba hawa wote ni wanaitwa size 0, yani ile size waliokuwa nayo ni sifuri kudadadeke, maana yake ni noma hiyo. Lakini muda huo huo ghafla mtu akatokea na kumuita Vivian. Vivian njoo huku. Akatembea pale akiwa na wasiwasi kinyama. Anaenda kuonana na nani? Na Sheila mwenyewe. Na wanawake wengine wakawa wanamuonea wivu pale bwana. Na alipofika sasa kwenye chumba cha interview, Sheila akamuuliza Vivian, ni nini unaweza kufanya? Akamwambia ninaweza kufanya kila kitu ambacho kinawezekana kwangu, kwa sababu lengo lake unajua ni kuwa kwenye cover ya Vogue. Sheila akamwambia sikiliza, kwa sababu wewe ni mzuri kiasi hiko na mrembo sana, haimaanishi kwamba ndio utakuwa kwenye cover la Vogue. Na hapo Sheila akamwambia atembea kama modo hapo. Akatembea kimodomodo vile, catwalk za maana sana. Sheila akafurahia sana namna anavyotembea binti yetu na akamsifia kweli kweli. Lakini akamwambia sikiliza, siwezi kukusaini kwa sababu wewe ni mnene. I say, can you imagine? I say, can you imagine mwili wa Vivian eti alivyo vile, eti ni mnene. Kudadadeki, mamodo mna kazi ndugu zangu. Akaondoka pale akilia sana, na Heather rafiki yake akamfuata na kumwambia pole rafiki yangu, ndo maisha yalivyo, ndo kazi. Lakini Vivian akamwambia Heather kwamba I say, imeniuma sana sana rafiki yangu, lakini nitakachokwenda kukifanya ni kumprove wrong Sheila. Mimi nitakachokifanya nitapiga mazoezi, nitaenda gym mpaka atakoma, atanikubali mwenyewe. Lakini Heather akamwambia rafiki yangu, gym haiwezi kukusaidia wewe, tayari ni mwembamba. Hebu shika namba ya huyu daktari, atakusaidia kupunguza uzito wako uliokuwa nao ambao Sheila ameuona. Akaenda moja kwa moja mpaka kwa Dr. Lau, na Dr. Lau akamwambia sikiliza sasa. Akamwambia nitakupa dawa ya sindano inayoitwa Mondify ambayo ni Ozempic sijui anasema. Akamwambia watu maarufu wote Na mamodo wengi wanatumia hii kwa ajili ya kupunguza uzito. Ina side effects lakini ni ndogo, yani inaweza kuletea matatizo ya hapa na pale, lakini matatizo yake ni madogo ambayo hutakiwi kujali nayo, yani kuyahofia hata kidogo. Lakini hakumwambia kwamba kuna dawa ambazo anazinywa pia, sijui zinaitwa scoliosis, sijui oya, mambo ya madawa madawa mimi siyajui, kwa sababu ya maumivu ya mgongo bwana. Na alipofika nyumbani akajichoma ile dawa aliyopewa na dokta wake yule, hiyo Mondify, na rafiki yake naye akawa anajichoma vile vile, kwa sababu sasa hivi yeye na Heather wameanza kuwa ma roommate, wanashare chumba yani, kwa sababu ushikaji umekuwa mkubwa sana. Baada ya muda fulani hivi tunamuona Vivian akiwa na msaidizi wa Sheila, na yule msaidizi wa Sheila akawa ameenda kujitapisha bwana. Vivian akashangaa kwa nini huyu anajitapisha kiasi hiko, lakini pia akawa amerudi ofisini kwa Sheila tena na akiwa amekuwa mwembamba zaidi. Sheila alikuwa very impressed na Vivian na akaamua kumsign kuwa ni modo wa kampuni yake ya Sheila Modeling Agency. Oya, patamu hapo mwanangu, umepata kazi kwa sababu ya kupungua mwili tu. Sheila alivyomuona Vivian anaondoka akamuuliza kwamba sasa Vivian, umeanza kutumia Mondify? Akasema ndio, imekuwa ni miezi 4 sasa tangu nianze kutumia. Sheila akamwambia usiache, endelea kwa sababu nataka nikuweke kuwa top model wa Marekani. Marekani nzima utakuwa top top. Baada ya muda mrefu sana Vivian akawa ni top model, anapigwa picha yani kwenye maeneo mbalimbali na nini. Lakini siku moja sasa Heather rafiki yake alimtembelea na Vivian akamuintroduce Heather kwa Sheila, na Vivian akamcompliment pale mbele ya Sheila na kumwambia huyu ni modo mzuri sana. Lakini Sheila alikuwa hana habari na Heather tena, akamwambia hey, nenda nenda nenda. Kumbuka Heather ndiye aliyempa Sheila zile dawa bwana, aliyempeleka kwa daktari na maanisha. Na Sheila akamwambia tena Vivian kwamba wewe unaishije na watu kama wale bwana ambao hawajielewi eh? Nitakiwa uishi sehemu tofauti na wale ambao hawajafika mbali kama wewe. Sasa baada ya kufanya kazi siku ile, Vivian akawa amevunjika pua bwana. Pua na zenyewe zinavunjika jamani, msije mkasema tu mnavunjika magoti, hadi pua. Kabidi aende tena kwa Dr. Lau na kumwambia dokta, aisee pua yangu imevunjika. Lakini dokta akawa na wasiwasi sana kwa sababu ya zile dawa kuchanganyika changanyika. Akamwambia kwa nini haukuniambia kwamba unatumia hizo scoliosis hizo? Akamwambia kwamba sikuzani kama itakuwa ni shida. Akamwambia ndugu yangu, hauwezi ukaendelea kutumia Mondify, na ukiendelea kutumia hizi dawa za Mondify maana yake moyo wako kuna siku utafika utapasuka tu, yani na sio muda mrefu, kwa sababu umezidisha na umechanganya dozi za madawa ambayo hayatakiwi kuchanganyana. Akamwambia je, unataka kuwa mwembamba au unataka kuwa hai? Chagua kitu kimoja. Akamuuliza je, kuna kitu kingine ambacho naweza nikatumia ili niweze kuishi? Jamaa akaja pale na tapeworm. Yani tapeworm ni mnyoo tuseme. Akaja na mnyoo pale akiwa amemweka kwenye box kama pete ya uchumba fulani hivi. Oya, si mchezo. Akamwambia huyu unatakiwa ummeze, na hii ni njia za zamani za Kichina Shinghunha, ambazo zilikuwa zinasaidia watu wengi sana kupunguza unene, lakini pia ina some side effects, yani ina matatizo yake pia na yenyewe. Akamwambia huyu mnyoo atakufanya ujisikie njaa sana, lakini sasa unatakiwa ule kawaida kama ambavyo umekuwa ukila siku zote. Sasa kwa sababu na yeye anataka kuwa mwembamba, akaamua kummeza yule mnyoo, na dokta akamwambia ndani ya wiki moja utakuwa umepunguza karibu kilo 5 au 4. Oya, si mchezo, kilo 4 mwanangu. Watu wanaziendea jimu miaka mingapi sijui ndio wanakuja kuzipunguza. Sasa Vivian alipofika nyumbani tu akaanza kujisikia njaa ya balaa. Oya, akaanza kula vitu vya ajabu hata ambavyo haviliki. Akala akala ovyo ovyo. Kumbuka aliambiwa kwamba ale kama anavyokulaga kawaida, yaani asile kugombana, unajua eh? Na hiyo ikawa ndiyo shida yake ya muda mrefu, akawa anakula anakula vibaya mno, lakini kwa bahati nzuri mwili wake ulikuwa vile vile eh? Alikula kiasi kwamba oya oya we, vyakula watu watano sijui 10 anakula peke yake mlo mmoja. Sasa baada ya hapo ikawa ni photoshoot baada ya photoshoot, anapigwa photoshoot, yani ni mapicha mapicha kwa kwenda mbele. Ameshakuwa mrembo na ni mwembamba wa kumtosheleza, lakini kwa sababu ya ile minyoo, ule mnyoo aliokuwa ameula huko tumboni mwake ulikuwa unamfanya awe na njaa na hasira sana mara kwa mara. Alikuwa anagombana na watu kila dakika. Kuna jamaa akamkuta sehemu na akawa na wasiwasi sana na Vivian kwa sababu Vivian alikuwa ana tatizo la kula, na Vivian akaanza kumbwatakia pale. Unajua ana hasira hasira ovyo siku hizi, anabwatuka bwatuka bwatuka ovyo. Baada ya photoshoot siku moja akawasikia wenzake wakimsema kwa sababu ya tabia zake za kula kula ovyo. Alikuwa anakula ovyo udada jamani nyie, lakini alivyosikia vile akaenda kuwatukana ovyo ovyo.
Sheila akawa amesikia anakuja kumtuliza kwamba oya, achana na hizo mbanga, wasamee. Oya, hakujali ni Sheila au ni nani, na yeye akaanza kumtukana pale pale. Sheila hadi akawa surprised. Akatoka pale na kwenda kukusanya misosi bwana na kuipiga kuicharanga, akaitandika vibaya vibaya. Baadaye akawa ameenda kujificha sehemu anakula msosi. Sheila akawa ameenda pale na kumwambia, mdogo wangu, kile kilichotokea leo naomba kisije kikajitokeza tena, kisijirudie yani. Sheila analia huko anaomba msamaha pia, lakini anamwambia kwamba oya, lakini mkononi hapa ameshika paja la kitimoto analitandika. Akamwambia kwamba sio mimi, mimi sio shida, shida ni kile kilicho ndani yangu ndo kinacho nitesa na kunisumbua. Sheila akajua ni Mondify, lakini Vivian akasema sio Mondify. Lakini Sheila akamwambia wewe utakuwa na matatizo ya na stress au na nini? Akamwambia hapana. Lakini Sheila akamwambia ni normal kujisikia hivyo kwa sababu wewe sasa hivi ni star. Baada ya muda kidogo Heather akawa amerudi nyumbani kwao na kumwambia rafiki yake kwamba ndugu yangu, sikuwepo kwa muda kidogo, lakini nimepata dili kwenye Magenta Magazine. Lakini ila anaingia ndani alishangaa kuona nyumba yao ikiwa imejaa matakataka ya vyakula ovyo ovyo, na Vivian akiwa amejificha kwenye kabati la nguo, na huko ana makeni na makopo ya vyakula ya kutosha. Na Heather akamwambia rafiki yangu, mbona unakula hivyo kama mnyama? Vivian akamwambia kwamba wewe usinitishe na Magenta Magazine zako hapa, ni za watoto hizo. Kama umepata kazi huko nenda huko. Na kugombana na Heather bwana. Lakini muda huo sensi zake zikawa zimemrudia. Unajua njaa ilikuwa inamsumbua sana na stress. Akaanza kumuomba msamaha rafiki yake. Lakini Heather akamwambia ninaondoka, ninahama na nitarudi kwa ajili ya kuchukua vitu vyangu. Akamuomba msamaha vibaya mno, akaomba akalia akalia. Lakini Vivian akamwambia rafiki yangu, kuna kitu kiko ndani yangu kinachonitesa. Lakini Heather hakumuelewa chochote na akamwambia kwamba ninajua tu na nilijua hichi kingetokea. Wasichana wote kwenye hii industry ya modeling mkishafika juu mnakuwa mnadharau na kujiona nyie ndo nyie tena. Unasahau kila kitu ambacho tulikuwa tumepanga pamoja. Lakini muda ule ule Vivian akamwambia sio hivyo rafiki yangu, nina minyoo ndani, nina mnyoo sijui niliumeza kutoka kwa daktari. Akamwambia nini? Manake unanifananisha mimi na mnyoo au vipi? Akamwambia haya, nakutakia kila la heri kwenye photoshoot ya Vogue kesho, achana na maisha yangu. Akaondoka bwana. Vivian akawa analia sana huku akimuomba msamaha rafiki yake, lakini rafiki yake akawa amesepa. Sasa walivyoenda kwenye photoshoot ya Vogue, mpiga picha akawa anashindwa kabisa kumpiga picha nani? Vivian, kwa sababu alikuwa ni mwembamba sana. Wembamba ulizidi, hata nguo aliyokuwa amepima ilikuwa haimtoshi tena, kwa sababu alipoteza karibu kilo 5 sasa tangu alivyo test ile nguo ambayo ilikuwa ni siku mbili zilizopita tu. Yaani siku mbili zimepita, nguo imemluka kwa kilo 5 kwa dadadeki. Vivian akakasirika sana, akati yule anayemvalisha pale anamwambia kwamba amepungua zaidi. Akamwambia mpuzi we mnene kama ng'ombe, hebu niache mimi. Akatoka pale na kwenda kwenye kikopo kilichokuwa kimebeba vyakula pale na kuanza kuchapa tena. Lakini wakamwambia oya, hivyo vyote ulivyovila uende ukavitoe chooni, kwa sababu unabidi urudi hapa kuja kupiga nini picha. Baadaye akakimbia na kwenda chooni bwana. Baada ya siku kadhaa tunamuona anaenda kuonana na Dr. Lau kumwambia dokta, hali yangu ni mbaya na amechoka vibaya mno, kwa sababu ule mnyoo yule tapeworm alikuwa hampi nafasi hata kidogo, yani. Akiingiza vitu vinatandikwa hapo hapo. Na Dr. Lau akaregret sana, akasema najuta kukupatia tapeworm, yani yule mnyoo, kwa sababu hukufuata maelekezo, na naomba unisamee, pole sana na yale unayoyapitia sasa hivi. Akamwambia nimepoteza kazi na ule mnyoo amebadilisha kabisa nafsi yangu kabisa kabisa. Lakini akamwambia kwamba yule tapeworm anakusanya chakula na unavyoendelea kula naye ndiye anavyoendelea kula. Sasa kama unakula kwa nguvu, naye anakula kwa nguvu na anakuwa zaidi mkubwa. So maana yake hapo inawaonyesha kwamba amekuwa mkubwa ndani yako. Mimi nilikwambia ule kawaida kama ambavyo umekuwa ukila siku zote, lakini wewe ukaenda kula zaidi. Akamwambia tafadhali naomba atoke ndani yangu. Dokta akampa kichupa kwa ajili ya kunywa ili aweze kutoka. Akamwambia ukinywa hii dawa, hii dawa itakusaidia tu kama huyo mnyoo ajawa mkubwa sana, kwa sababu akiwa mkubwa anaweza akakushinda akaanza kukutafuna hata wewe mwenyewe. Sasa utakunywa na atatoka kupitia haja kubwa ya kwako, na akianza tu kuonyesha kichwa itabidi umdake, umchomoe, na ukimchomoa muue haraka sana, otherwise atakuua wewe. Sasa Vivian alipofika nyumbani, akanywa ile kichupa kile cha dawa na kukaa kwenye bathtub akisubiri amchomoe yule mdudu na amuue. Akaanza kupush kama mama mjamzito bwana. Mavi alikuwa ni magumu mbaya mwanangu. Imagine unatoa kinyesi pamoja na huo mdudu ndani yako. Oya, yule mdudu akatoka mle, alitoka na kufungua mdomo kama nyoka na alikuwa anataka kumng'ata Vivian bwana. Vivian akajitahidi kumdaka na kuanza kumvuta. Oya, alikuwa ni mrefu babu, alikuwa mrefu sana.
Na ni bahati yake tu amemuwahi kidogo, kwa sababu baada ya hapo asingeweza kumtoa kabisa. Akamtupia pembeni, hakumuua kumbuka, Na aliambiwa amuue kwa sababu alikuwa ni amechoka mbaya. So akashindwa kabisa kufanyaje, kujisaidia kuweza kumuua yule dudu. Lakini bwana, kumbe yule mdudu akainuka na kuanza kufanya habari zake zingine. Akaanza kumtafuna Vivian kutokea huko huko chini huko na kumuua Vivian mle mle kwenye bathtub. Sasa Heather akawa amerudi kwa sababu ni siku nyingi sana rafiki yake hajawasiliana na yeye. Na alivyoingia mle ndani alishangaa kuona hali ya ile nyumba imekuwa ni ya ajabu sana sana. Na akamkuta rafiki yake akiwa kwenye bathtub, amefariki na ameliwa vibaya vibaya na yule mdudu. Lakini bwana, muda huo huo yule mdudu akatokea nyuma akiwa amekuwa mkubwa zaidi bwana, akamwattack Heather na kumuingia mdomoni kwa Heather. Oya, hali ya Heather na yenyewe ikarudi kule kule kama Vivian. Na Heather naye akaenda kufanya interview kwa Sheila kwa sababu alikuwa ameshakuwa mwembamba sana, akawa amepita bwana na akawa ameajiliwa, amekuwa mwembamba vibaya mno. Na Sheila alivyomuuliza una njaa, akamwambia nina njaa vibaya mno. Sasa yani hiyo habari manake ikawa inajirudia sasa, na yeye hali yake ikawa mbaya zaidi kama rafiki yake. Na movie yetu ikawa inaishia hapo. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment na kulike. Ninawapenda kinyama sana washikaji wangu. Bila nyie mimi siwezi kuishi.